Landesa ni shirika ambalo limejikita katika kutetea haki za ardhi hususan kwa wananchi ambao wanaishi vijijini na wananchi ambao wanagandamizwa. Wananchi ambao ni wanawake, kundi la wanawake ni sehemu mojawapo ambayo Landesa tumejikita katika kusaidia. Na ukiangalia katika masuala ya ukatili wa kijinsia, eneo la ardhi ni eneo mojawapo ambalo mila na desturi na baadhi ya sheria za mirathi zinawadidimiza na kuwakandamiza wanawake. Landesa imejikita kutatua tatizo hilo kwa kushirikiana na serikali. Eneo mojawapo tunalofanyia kazi ni katika matumizi bora ya ardhi. Wakati wa upangaji, upimaji wa ardhi kwa kushirikiana na serikali, Landesa inachofanya ni kuhakikisha inatoa elimu ili kuonyesha kwamba wanawake, mabinti wana haki sawa ya kupata, ya kumiliki ardhi na kutumia. Kwa hiyo tumejikita katika kuhakikisha kwamba elimu hiyo inatolewa na kuhakikisha tunapokuwa tunafanya zoezi la upimaji na mipango ya matumizi bora ya ardhi, basi wanawake wakiwepo wajane, wanawake wazazi pekee, mabinti wanapata ardhi, kwani ardhi ni uhai, ardhi ni maisha, inawasaidia sana kujikinga na ukatili wa kijinsia. Mwanamke anapofukuzwa mjane katika ardhi yake, basi inapelekea yeye na watoto wake kuwa katika hali ngumu ya kimaisha, na huo ni ukatili mkubwa sana wa kijinsia. Pia kwa kushirikiana na Sheria Kiganjani kama sehemu ya kampeni ya Linda Ardhi ya Mwanamke, basi tuna app ambayo inamsaidia huyu mwanamke aliyefanyiwa ukatili wa kijinsia katika masuala ya ardhi, mirathi, kuweza kupata msaada kwa kutumia Sheria Kiganjani. Na tumeweza kufundisha viongozi mbalimbali vijijini na wanaweza kutoa msaada kwa hawa wanawake. Kipindi cha Uviko 19, wanawake hawa waliweza kupata misaada na hata ardhi ambazo zilikuwa zimenyang'anywa tukaweza kuwasaidia wakapata tena, hususan wajane, ardhi zao wakarudishiwa tena kupitia sheria, kupitia mahakama na pia kupitia mradi wa kurasmisha ardhi ambapo wanawake wajane walisaidiwa na shirika la Landesa.